TV Updates.
Huduma za TIC na MSCL ni kwamba katika kanda ya ziwa na maziwa mengine,
Meneja wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa ndugu Gilson Ntimba ametoa rai kwa wawekezaji kujitokeza na kuwekeza kanda ya Ziwa, akisisitiza ni rahisi uzalishaji wao wa bidhaa kupata unafuu wa usafirishaji kutokana na uwepo wa njia ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya maji kwa kutumia meli. Ameyasema hayo baada ya kuiona kampuni ya huduma za meli nchini MSCL ikishiriki katika maonyesho ya kimataifa ya biashara, uwekezaji na utalii mkoani Mara.
Katika kanda ya ziwa na maziwa mengine, lakini pia na bahari, unaweza ukaona kwamba wawekezaji wa Tanzania au wengine wanaotoka nje kuwekeza Tanzania, ni kwamba wakishaanzisha miradi lazima watazalisha bidhaa. Wakishazalisha bidhaa, kwa mfano tukitoa mfano wa viwanda, kwenye viwanda ukizalisha bidhaa lazima utaisafirisha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa mfano, unapozalisha bidhaa katika mkoa wa Mara au mkoa wa Mwanza, lazima hiyo bidhaa utaipeleka Dar es Salaam au utaipeleka Kenya au utaipeleka Uganda, na hiyo lazima utatumia usafiri. Na njia kubwa ya usafiri ambayo ni rahisi ni kutumia wenzetu hao wa MSCL, kwa maana ya meli, usafiri wa meli ndio inaweza ikatumika kusafirisha mizigo haraka sana kufika Uganda, kufika Kenya, kwenye bandari zilizoko kule kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ni wadau wenzetu ambao tunashirikiana tunapotangaza, tunapovutia uwekezaji nchini, ni kwamba pia lazima tuangalie namna ya kusafirisha bidhaa zinazotokana na miradi mikubwa ya uwekezaji hapa nchini na hasa hii kanda ya ziwa. Kwa hiyo hii ni kampuni muhimu sana kwenye masuala ya usafirishaji kwenye mizigo inayozalishwa hapa kanda ya ziwa na nchini kwa ujumla.
Aidha, Bwana Ntimba amesema ushiriki wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa katika maonyesho haya ni kuhamasisha wazawa kwa maana ya Watanzania kuanzisha miradi, lakini pia wageni kutoka nje ili uchumi wa Tanzania uweze kukua.
Leo tuko hapa kwenye maonyesho ya Mara International Business Expo 2022 kuhamasisha na ku promote uwekezaji ili Watanzania wenyewe kwa maana ya wazawa waweze kuanzisha miradi na kuisajili kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania, lakini pia na kuvutia wawekezaji wa nje waweze kuja kuwekeza hapa nchini na hatimaye uchumi wa nchi uweze kukua, watu wapate ajira na tuweze kuwa na uchumi imara.
Anthony Steven ni afisa utekelezaji kampuni ya huduma za meli ambaye hapa amemuwakilisha mkurugenzi mtendaji.
Meli yetu ya MV Umoja ambayo ipo kwenye ukarabati ilikuwa inafanya biashara, lakini baada ya vyombo vingi kupata hitilafu tulisitisha huduma. Lakini sasa hivi serikali imeweza kuwekeza pesa nyingi na tunatarajia kabisa vyombo vitakavyoendelea kukarabatiwa na vingine kuendelea kujengwa, basi huduma itarudi awali na wakazi wa Musoma na wengine wote wakae katika mkao wa kupata huduma zetu. Vyombo ambavyo vinafanya kazi kwa sasa hivi, tuna meli ya MV Victoria ambayo inafanya kazi zake kuanzia Mwanza kuelekea Bukoba, lakini tuna meli ya MV Butiama ambayo inafanya safari zake kuanzia Mwanza kuelekea Nansio, na tuna meli ya ML Wimbi. Hii ni meli ya mizigo yenye uwezo wa kubeba tani 120, yenyewe inafanya safari zake Mwanza Port Bell, Mwanza Kisumu, na hata kama tukipata wateja wa Mwanza Musoma inaweza ikafanya kazi. Hii ni meli ya kukodishwa na inaweza kubeba mizigo aina yoyote.
Akishukuru ujio na ushiriki wa MSCL katika maonyesho haya, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Mara ndugu Boniface Ndengo amesema kupitia kampuni hii sasa anaona adhima ya serikali kutimiza ahadi yake ya kurejesha huduma za usafirishaji kwa njia ya maji mkoani Mara.
Tushukuru watu wa Marine Service kuwepo kwenye maonesho haya ya Mara Expo 2022. Kwa kweli ni moja ya makundi ambayo tulitamani sana yawepo kwenye maonesho haya, kwa sababu mkoa wa Mara ukiangalia uchumi wa kanda ya Ziwa kwa sasa tunasemwa ni mkoa wa pili unaochangia kwa ukubwa wa pato la taifa kwenye kanda ya Ziwa baada ya Mwanza.
Lakini kwa wingi wa rasilimali tunaamini mkoa wa Mara tukiwekeza kwenye ule uwezo wetu ambao unatakiwa, tuna uwezo wa kuwa mkoa wa kwanza kuchangia pato la taifa kutoka kanda ya Ziwa. Sasa tulipokuwa tunaandaa maonesho haya, tulitaka wadau muhimu waweze kuja, waweze kutusaidia namna tunavyoweza kutumia fursa tulizonazo. Na fursa kubwa tulionayo mojawapo, ukiacha fursa ya madini na utalii, ni fursa ya maji. Ukiangalia ziwa letu tulivyokaa, kutoka Musoma kwenda Rorya tunahitaji meli, kutoka Musoma kwenda visiwa vya Rukuba na visiwa vingine kama Ukerewe tunahitaji meli. Lakini kwa mkakati wa kujenga uchumi wa mkoa wetu, sisi tu ni mkoa ambao upo mpakani. Tunapakana na nchi ya Uganda, tunapakana na nchi ya Kenya, ambapo sisi tunajiona kabisa kwamba kupitia fursa ya maji tuna uwezo wa kutengeneza mchango mkubwa ikiwa kama mkoa wetu utaunganishwa na nchi ya Kenya pamoja na nchi ya Uganda. Na wananchi wa Mara ni wafugaji, ni wakulima, ni wavuvi. Tunazalisha mazao ya kutosha ambayo tunaweza tukalisha, lakini tunahitaji pia miundombinu ya usafirishaji kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na wao waweze kuona tija na mchango wa serikali. Kwa hiyo tunaomba Marine Service, mkitoka hapa, moja ya jambo ambalo mtuahidi ni kwamba tutapata meli ndani ya angalau ya miezi 6 ijayo, na sisi tuweze kunufaika na uwekezaji wa serikali kupitia miundombinu ya maji.
Lengo la serikali ni kuona huduma hizi zinarejea kama awali, ambapo sasa inawekeza fedha nyingi katika kufufua na kujenga meli mpya katika maziwa yote makuu nchini. Na kwa sababu hiyo MSCL imepewa dhamana na serikali ya kusimamia na kuendesha shughuli zote za usafirishaji wa abiria na mizigo katika maeneo hayo. Kurejea kwa vyombo hivi ndiyo kutakidhi mahitaji haya, hasa maeneo yale ambayo awali yalikuwa yakipata huduma hii.
Uwepo wetu hapa umeleta msimko sana.
Tunatoa ushauri kuhusiana na masuala mbalimbali ya uwekezaji.
Muda si mrefu mmemwona hapa amezungumza mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Mara.
Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kusajili miradi mbalimbali ya uwekezaji, kusaidia wajasiriamali kupata masoko ya biashara zao.
Amezungumza fursa nyingi ambazo zinaweza kupatikana iwapo Marine Services itaweka timu yake hapa kwa maana ya kurejesha huduma hapa.
Karibu katika banda letu kuweza kupata elimu juu ya masuala mazima ya uwekezaji na jinsi gani unaweza ukanufaika na huduma zetu.
Lakini tumekuwa naye meneja wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kanda ya Ziwa, naye amezungumza mengi na amezungumza kuhusiana na masuala mazima ya Marine Services Company Limited kuwekeza huku kanda ya Ziwa, lakini pia kwa sababu ina connect katika nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda.
Pia tunao Veritas Fem Organic Spice wapo ndani ya viwanja hivi. Tunao wakulima wa Mara Tanzania, yani Wamako Limited, wenyewe huduma zao wanakusanya ukusanyaji wa kahawa ya mkulima kutoka vyama vya msingi, uchakataji wa kahawa ya maganda, utafutaji wa masoko ya kahawa ndani na nje ya nchi, kukopesha miche na pembejeo za wakulima wa kahawa.
Kwa maana hiyo bandari zote hizi kwa kupitia Marine Services Company Limited inaweza zika connect. Mimi naitwa Edmond Ruta Jama na hii ni Meri TV.